Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Shamsa Ford bado anazidi kurusha makombora kwenda kwa Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Eh?
Okay.
Hawa inavyoonekana ni kwamba bifu lao limekolea sana eh?
Inaonekana beef likawa beef kweli. Unajua hapa mjini pamoto sasa hivi au anamtafutia, ameamua kumtafutia kiki. Eh? Unajua sometimes tulikuwa tufikirie mara mbili mbili.
Ah, kwamba bwana, kwamba ndo unatoka bwana. Kwa hiyo kama huwezi ukatoka bila kiki hadi tukanane na wenzako.
Kwamba huwezi kutoka hivi hivi, yani sasa watu ya, kwa sababu hata huenda hata kuna nini kipindi kile Aunty Ezekiel na SHAMSA wenyewe watu wakasemaga ni kiki tu hizi, nyie hakuna bifu lolote, nyie kama mnajua mchongo yote.
Eh. Mm. Na kweli ilishaga
Iliisha tu hewani hewani, unaona tu mambo yako fresh, umeona.
mm.
Kwa hiyo na hii hapa pia huenda kwamba sasa nani wa kuniweka mjini kwa kiki. Unaona sasa imebidi amtumie SHAMSA kwamba wewe mfanye hiki na hiki na hiki, afu tutaanza kujibizana na wewe mwisho wa siku, au ni bifu la ukweli, yote inawezekana.
Au ni bifu la ukweli.
Lakini inavyoonekana kama mimi naliona kama la ukweli hivi, kama ni kiki basi wanajua wana mbinu. Maana sio kwa kwanza kuchanana hivi sasa makavu kabisa.
Eh? Bwana, tumetoka kuwaletea kitu ambacho amekiandika Rose Ndauka akisema kwamba maisha ya SHAMSA Ford ni magumu sana.
Yeah.
Amalizane kwanza na vijora alafu vikoba, alafu waje waambizane, lakini kama hajamalizana na vikoba basi SHAMSA Ford hawezi kumwambia kitu chochote nani Rose Ndauka.
Mkoba. Yeah. Yeah. Rose Ndauka.
Sasa SHAMSA Ford amekuja tena kumjibu hapa Rose Ndauka kwa kumwambia kwamba bora ukweli unaouma kuliko uongo unaokufurahisha dada.
Okay.
Sikia, bado anazidi kumwambia kwa sababu kikubwa ambacho SHAMSA Ford yeye anakizungumzia ni kwamba Rose Ndauka hajui kuimba.
Hajui kuimba. Kwa maana yake amemchana ukweli.
Amemchana ukweli. Sasa anasema kwamba ni bora ukweli unaouma kuliko uongo unaokufurahisha dada.
Sawa.
Anasema nipige vijembe, kasirika, lakini kuimba hujui dada. Yaani sauti yako kama umemeza jiwe la moto jamani. Wewe baki tu kwenye Bongo Movie tu. Huku kwenye kuimba waachia kina Nandy, Maua Sama, Zuchu na hip hop mwachie Rosa Ree.
Okay. Kwa maana yake wewe kwenye kuimba toka kabisa.
Toka.
Baki kwenye movie.
Waachia kina Nandy, Maua Sama, Zuchu na hip hop mwachie Rosa Ree. Maana nyimbo yako hata hip hop yenyewe inashangaa.
Jamani, SHAMSA mkorofi sana, mchokozi sana. Kwamba ngoma yenyewe yani kwamba baada ya kutamsha kwamba hii ni ya hip hop, hip hop yenyewe kashangaa.
Nikasema,
Hip hop gani tena hii? Eti ni sisi huyo unayemsikia ni mimi kweli? Hip hop ikaanza kujiuliza, ikashangaa.
Eti hadi hip hop yenyewe imeshangaa.
Tuna mambo.
Anasema nasikia umetoa nyimbo nyingine inaitwa Sinichi, dada mkavu wewe, na press ukaita kuzindua hiyo nyimbo, hata uoga una. Anasema poleni sana waandishi, mnatubeba sana, maana kuvumilia ile nyimbo inahitaji hekima. Ila huyo mdada anamtafuta nini?
Hatari sana hii bongo.
Alafu najuaga hata kipindi kile ambapo amemwataki nani Aunty Ezekiel.
Ezekiel.
Yaani mdada alikuwa hataki kumwachia salama. Alikuwa anamchana, anaendelea na mchana.
Anaendelea. Anaendelea yani akipata tena interview anaongea tena, yani maana yake ni mtu fulani ambaye akiamua kuvalia njuga anakuvalia njuga kweli.
Anasema poleni sana waandishi wa habari, mnatubeba sana, maana kuvumilia ile nyimbo inahitaji hekima. Kwenye kikoba pia kumbuka mdogo wako anadaiwa, si umlipie. Mimi na wewe wote tuna njaa tu dada. Kwa sababu Rose Ndauka alimwambia kwamba SHAMSA Ford, mimi najua wewe una maisha magumu kweli kweli.
Malizana kwanza na vikoba.
Malizana vikoba. Sasa anamwambia kwenye vikoba pia dada yako anadaiwa, mdogo wako anadaiwa Rosa Ree.
Mdogo wake. Okay, kwa wanajuana.
Rosa Ree, yani Rose Ndauka mlipie.
Okay.
Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba SHAMSA kajibu mapigo, hivi ndivyo tunapenda. Wa kuvurugwa mambo yanakuwa soft kabisa yani. Anasema jibu pambe. Huyu hapa akasema kwamba yani Bongo kuna raha sana jamani. Kwa sababu kwamba pambe sana. Rose kuimba bado sana jamani, tuacheni unafiki. Basi na ile mawani yake ya kihip hop kama fundi kisima. Eti mawani yake ya kihip hop kama fundi kisima.
Kama Phoenix Sima jamani. Mbona mdada amemkatisha tamaa? Watanzania ndio tupo hivyo sasa hivi yani. Kukatishana tamaa sana kumekuwa kwingi kuliko kumtia moyo mtu apambane kwamba jirekebishe sehemu, fanye hiki na hiki. Mimi naamini kuna wasanii ambao pia na hip hop wenyewe wahusika kama kina Professor J washamwambia hata bana ifanye hiki na hiki, imba hivi nini. Lakini sio kumkosoa kwamba wewe huwezi kabisa wewe, inakuwa sio poa.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema mi SHAMSA Ford nampendeaga hapo tu, hatukanani ila kichambo utakikura.
Hakutukani, lakini nakwambia ukweli.
Sasa kwamba cha usiku huyo, chezea cha usiku wewe. Kwa sababu kwamba yani napenda heka heka kama hizi, ili mradi tu nikose usingizi. Umbea huu kazi kweli kweli.
Kwa napenda kufuatilia matukio kama haya, huko anaamka asubuhi nini anakuta wakina asivi tunamsubiri tena jibu la, kwa sababu ameongea SHAMSA akajibu na Rose Ndauka, tena SHAMSA kaongeza tena Rose Ndauka naye atakuja afanye tukio kubwa.
Mwingine anasema wapigane sasa hawa jamaa. Kwa sababu kwamba kwani pambe yenyewe inasemaje? Kwa sababu kwamba kiki hizi jamani. Kwa sababu kwamba kwani SHAMSA mwenyewe anasemaje? Mwingine anasema kwamba Juma roho nyeupe. Kwa sababu kwamba he jamani. Kwa sababu sema kimeumana.
Kimeumana hicho.
Kwa sababu kwamba unatusi afisa, kwamba unatusi afisa ya polisi, acha ujinga wewe. Mwingine anasema kwamba sema kimeumana. Mwingine anasema kwamba Waswahili utawajua tu kwa usinichi.
Ni wasinichi sana.
Wasinichi sana. Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa roho kidonda SHAMSA. Kwa sababu kwamba kimeumana. Kwa sababu kwamba mbona ni pambe tu. Kwa sababu kwamba kwani hip hop yenyewe inasemaje? Kwa sababu kwamba SHAMSA anapaswa awe shoga yangu wa damu. Makavu live hamna kuweka vimaswahili.
Hamna kulemba.
Vimaswali, hakuna kuweka vimaswali.
Okay.
Mwingine anasema kwamba pambe kama saluni ya Mama Kimbo Aunty Ezekiel. Kwa sababu kwamba huyu SHAMSA jamani ana nini lakini? Kwa sababu kwamba huyu naye satulie kidogo amwache mwenzake aimbe. Kwa sababu Kwa sababu kwamba sasa kama wote wana njaa si watafute pesa, huu muda wanarumbana.
Ampe upenyo. Kama huyu hapa anamwambia anasema Njaa zinakusumbua.
Kwamba mwenzake anasema una pesa. Huyu naye anasema njaa inakusumbua.
Na Kama ni njaa na wewe pia unayo. Kwa maana wote wana njaa. Kwa hiyo inabidi watafute pesa, waache malumbano.
Waache malumbano.
Lakini hapa yeye mmoja ana mume wake. Kwa hiyo hata hana njaa kivi kwa sababu mwanaume yupo. Lakini SHAMSA
Kwa hiyo ukiwa mwanaume ndio unakosa njaa?
Na si mume wake ana wajibu wa kukuhudumia. Lakini ukiwa single unajitegemea wewe, unasema wewe una njaa wewe zinakusumbua. Kwa sababu hauna mtu mbadala mwingine tena ambao anakutafutia pesa.
Okay.
Lakini Rose Ndauka Yesu unajua ana mume wake pale nini. Kwa hiyo mume wake anafanya harakati zake huko anamletea mke wake.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ameamua kuingia kwenye hip hop.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Kusubscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.